Tunatambua jitihada ambazo zinafanyika serikalini. Tumeanzisha viwanda vya kusafisha madini hapa nchini, hususan dhahabu. Tunaomba spidi ile ya kukamilisha mchakato wa dhahabu kusafishwa kwenye refinery zetu iende kwa spidi tunayoitarajia. Ifike mahali dhahabu yetu yote isafishwe kwenye refinery zile, tuweze kuiwekea alama dhahabu yetu ili tunapoenda kuiuza nje basi tuweze kuitofautisha na dhahabu za nchi nyingine.
Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaweza ukaona kwamba wachimbaji wadogo wanachangia wastani wa 40%, lakini kuhakikishie kwamba ni karibu wanachangia 100% ukilinganisha na makampuni makubwa, kwa sababu wao wakipata fedha wanatumia hapa hapa na wanalipa hapa Tanzania na mali zote zinabaki hapa hapa. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza STAMICO walau shirika letu ambalo linalea wachimbaji wadogo kwamba sasa limeanza vizuri, limesha saini mkataba na CRDB, NMB pamoja na KCB ili walau kuweka security na kuhakikishia kwamba sekta ya uchimbaji mdogo inakopesheka. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuombe ushauri mabenki ya Tanzania yatoe imani potofu kwamba wachimbaji wadogo hawakopesheki. Wachimbaji wadogo wanakopesheka, bali tatizo linakuja pale ambako watu wanaamini kwenye madini ya dhahabu peke yake. Watanzania wengi tumekuwa na imani sana kwenye madini ya dhahabu. Kwa mfano, madini yako hapa Chipson, madini ya industrial mineral, building material kama Tanga pale. Tukikopesha wale wachimbaji wetu riski ni ndogo sana. Kwa hiyo niombe mabenki yasijikite sana kwenye kufikiria haya heavy, heavy mineral. Pia tufikirie kwenye industrial mineral, na nchi za wenzetu ndio zimeweza kuwatoa.
Kwa wawekezaji katika miradi ya ubia na serikali, tunawasisitiza mharakishe utekelezaji wa miradi hiyo kwa mujibu wa makubaliano ili Watanzania waanze kunufaika na fursa zitakazotokana na uwekezaji husika. Pili, ni dhahiri kwamba uchimbaji wa madini kwa kiwango chochote unaenda sambamba na uharibifu wa mazingira. Hivyo nawakumbusha wachimbaji wote, wakubwa na wadogo, kuzingatia sheria za usimamizi wa mazingira. Aidha, wawekezaji wote mnao wajibu wa kuhakikisha kuwa shughuli zenu za uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa madini zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria na taratibu ili tuweze kunufaika kikamilifu na madini yetu sambamba na ninyi kupata faida. Tatu, wawekezaji wote na hususani wawekezaji wakubwa, tunawataka mzingatie matakwa yanayotokana na tathmini ya athari kwa mazingira na jamii, yani Environmental and Social Impact Assessment, na kuzingatia misingi ya uzalishaji endelevu, matumizi ya mbinu bora za uzalishaji na teknolojia rafiki kwa mazingira. Jambo la nne, serikali inawaasa wawekezaji pamoja na wachimbaji kutojihusisha na ajira za watoto na badala yake muongeze juhudi hasa katika kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na wachimbaji wadogo na hususan wanawake kwa kupitia wataalamu wenu na teknolojia. Jambo la tano, tunazikumbusha kampuni zote zinazowekeza kwenye sekta hii zihakikishe zinatekeleza ipasavyo takwa la kisheria la kuandaa mipango ya ufungaji migodi na kuweka hati fungani ya urekebishaji wa mazingira, yani rehabilitation bond. Jambo la sita, ninawasihi benki na taasisi nyingine za kifedha kwa kushirikiana na shirika letu la madini la taifa STAMICO kubuni namna bora zaidi ya kuwawezesha wachimbaji wetu wadogo, wakati serikali ikiwa inalifanyia kazi swala la kuanzisha benki maalum ya madini. Aidha, ni muhimu huduma hizo ziende sambamba na kutoa elimu kwa wateja hasa kuhusu ubora na usimamizi wa miradi na matumizi adili ya mikopo inayotolewa. Na kwa upande wa wachimbaji wetu wadogo, natoa wito kwenu kuendelea kuchangamkia fursa na kuhakikisha kuwa fedha zote mtakazokopeshwa zinawasaidia kukuza vipato vyenu na zinarejeshwa kwa wakati na kwa viwango mlivyokubaliana na mabenki.
Na vile vile napenda kusema tu kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Rais wetu Samia Suluhu kweli ameonyesha jitihada kubwa ya kuweza kutukumbuka pamoja na makamu wake wa rais, wote wameonyesha jitihada ya kutukumbuka. Hivyo sasa imeonyesha ni mambo mengi ambayo inatarajia kuwainua Watanzania. Inaonyesha kuwa hata mitaji inawezekana kabisa, kuna uwezekano mkuu wa kuweza kuwawezesha kama alivyotamka makamu wa rais siku ya leo. Hata hivyo, kuna maombi mengi ambayo tumejieleza mahali hapo na ameaitikia na ameonyesha mfano mkubwa sana na jitihada kubwa. Ataleta umeme katika migodi mbalimbali pamoja na maji na barabara zitatekelezwa alivyoahidi.
Sasa pamoja na hali hiyo, jambo hili limekuja kuendelezwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu amelielekeza liendelee, na leo tumepata kauli ya serikali ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekezwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwaambia wadau katika kikao hiki kwamba serikali inajiandaa kutengeneza kanuni na taratibu za uanzishwaji wa benki ya wachimbaji wa dhahabu katika nchi hii, wachimbaji wadogo na wakubwa wa dhahabu. Hili ni jambo ambalo limechelewa, lakini kwa kuwa limechelewa na serikali imeliona, kama wachimbaji walikuwa wanaweza kuzalisha kilo 2 kwa siku kwa nchi nzima, leo wachimbaji wanakuja kuzalisha kilo 50 kwa sababu wanakuja kupata vifaa, pampu za maji, vifaa vya kuchimbia na exemption, tutapata na misamaha ya kodi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo sasa tumetambulika kwamba hii na yenyewe ni sekta. Mimi kwa nafasi yangu kama mbunge na ni mchimbaji, ndio kazi yangu, lakini ni mfanyabiashara pia. Sasa pamoja na hali hii, leo tumekuja tumeshukuru sana kikao hiki. Ni kwamba tumeshukuru kikao hiki na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na alielekeze lifanyike haraka katika bunge la bajeti hii. Bajeti hii benki ianzishwe tarehe 1 mwezi wa 7, isichelewe, kwa sababu hii ni kauli ya rais. Kama rais ameshaelekeza kwamba ianzishwe benki ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa wa madini katika nchi hii, hiyo tayari hiyo ni sheria.
Tumejipanga kama Mwanza, tuna mgodi mkubwa wa Nyanzaga ambao utakuwa ni mgodi wa kipekee Afrika. Tumejipanga kama mkoa kuwa na vikao vya msingi vya awali vya namna ambavyo mgodi sisi kama wana Mwanza tunategemea nini kwa jamii ya maeneo ya uchimbaji ikiwemo wilaya ya Sengerema, lakini na mkoa mzima wa Mwanza, na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuanza kuunda kamati zetu za msingi za usimamizi zaidi katika masuala ya kijamii. Hii itatusaidia kuondokana na changamoto za nyuma. Migodi inakuja, inafanya uwekezaji, inaondoka, inaacha mashimo. Wananchi wa kule wanabakia maskini kama walivyokuwa. Sheria na mabadiliko ya 2017 yanaleta mapinduzi kuhakikisha kwamba jamii iliyoko kwenye ile eneo inaboresha maisha yake na hata utakapofungwa maisha yao yameimarika. Sasa haya ni mambo ya mawasiliano na ni mipango kati ya serikali ya mkoa, halmashauri pamoja na mwekezaji, lakini pia na Wizara ya Madini kupitia sheria ambazo tayari zipo na wizara ni msimamizi mkubwa.